Tunamwibia vipi sasa?
Wewe una mdomo mdogo wewe.
Haya, poa, tunafanyaje?
Sasa sikia. Yule ana shida mzee Juma. Wewe mzee Juma. Twende.
Subiri kwanza, mbona unafanya haraka? Mimi ndo mzee Juma.
Sikia. Wewe yule ana shida mzee Juma. Wewe unakuwa kama nafasi ya mzee Juma. Yuko wangu au mwanangu. Ndio mzee Juma nakusikiliza. Hivi na hivi unavaa vazi la mzee Juma. Yule pale ana hela anakukabidhi. Akikukabidhi hela, pa hizi hapa. Papa au nenda naye in short. In short wewe nenda naye sambamba anavyotaka, lakini wewe cheza kama nafasi ya mzee Juma. Vipi kijana?
Safi za muda.
Nimerudi.
Okay.
Mzee Juma wewe.
Mzee Juma, shikamoo.
Nadia. Siwezi.
Mzee Juma. Mzee Juma. Mzee Juma. Mzee Juma hataki.
Naomba unisikize kwa makini sana. Kwanza naomba utoe kila ambacho uko nacho katika mfuko wako. Oya, mimi sichekeshi mwanangu. Mimi naona toa kila ambacho uko nacho katika mifuko yako tafadhali.
Babu.
Oya. Anasema unaganda ganda tu. Wewe vipi wewe?
Babu, nisikize sasa.
Tulia.
iPhone hiyo babu.
Eh, naiona iPhone.
iPhone yenyewe ya mkopo ndugu yangu.
Oya. Chini.
Babu, naomba
Unaifahamu? Wewe mzuri unataka makada. Eh? Unataka kumpora mtu?
Nisamehe ndugu yangu. Hebu nisikize basi.
Unataka kumpora simu yangu?
Ndugu yangu, nilikuwa sijui kama unaona ndugu yangu.
Oya, nyamaza mwana. Sio bwana.
Mzee Juma kama
Mjinga wewe. Watu Ramadhani wanafanya ibada. Unataka kufanya huni bwana? Salama yako wewe. Na hii simu hii ndo sadaka yangu. Na mwezi huu wa Ramadhani.
yule jamaa anaona.
Nani anaona? Mbona una wenge baby? Emka chini kwanza, mtulia.
Nini babu?
Mbona una wenge? Mtulia. Nitakukata wenge unajua. Nitakukata wenge. Tulia, nitakukata wenge, nitakupiga bonge moja mbanzi.
Sikiza.
Una tatizo gani?
Jamaa anaona.
Anaona?
Ndio yule jamaa anaona babu hivi eh.
Yuko.
Sikia. Tuondoke.
Halo. Kwema. Alungi. Chai. Inyebyoche. Mama takagambira atyo. Yangambira ati oro mwana alaija amterere simu nubaelewani. Amna. Tarwe kintu nkekyo. Niko. Chei. Tibikagenzire bityo. Tikwo byaba. Awo. Changoli nje nkutere tena baadaye. Tuwaja tufumorege igeje. Mwarumba lindi. Niko. Nabo mbagamba bata. Ehe. Chei tina namba yawe nene. E namba yawe nene tina yo. Ndaja nkutwekere bwa igororo tulaja kunyama. He. Chei hapo jutinga babo ine kabisa. Aliyo dada na kaka na shangazi.
Abadi tinkubamanyage. Nyabo jua gumile. Haya baadaye.
Sasa unajua zile hela
Hela.
yani zile hela zinatembea zinapepeuka hivi.
Okay.
Afu sisi tukazifanya kama tumezipotezea, kama hatujaziona vile. Kitu ambacho sio sahihi.
Kwa tunafanyaje?
Yule mgeni hapa wewe uone? Hajui huu mwezi wa Ramadhani watu hawaruhusiwi kunywa maji.
Ah, okay. Alafu nahisi kama
Leo mimi nataka uumize kichwa, tunafanyaje? Yaani wewe yani. Leo sitaki nishiriki kwenye hili.
nasikia. Najua yule sisi tule pale kama usalama wa taifa. Yaani sisi tukifika pale sisi ni usalama. Umeona? Sisi ni kama usalama wa taifa. Yaani sisi watu maalum, yani kitengo.
Watu maalum. Nini wale tunaitwa
Ushanifahamu eh? Watu wa system.
wanaitwa watu wa system.
Watu wa system.
Watu wa system.
Sisi ndio watu wa system. Ushanifahamu? Tukifika pale 1 2 3 nini na nini na nini na nini na nini. Fine. Atupe hela.
Bila hivyo
Ndani.
tena jela moja kwa moja.
Tunamfunga yule.
Umeona sasa? Sio da, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nishangae, wewe mchongo wako leo nikupe alafu ufanikishe. Yaani 100%. Sikujui.
Sasa Ahmed, mimi nilikwambia tumkatizie kwa mbele, wewe unafanya tufuate nyuma nyuma. Tumkatizie kwa mbele, wewe unasaka kashatupotea.
Sasa wewe kumkatizia kwa mbele, wewe unasema tumkatizie kwa mbele, mimi nakwambia tumfuate nyuma nyuma. Nyuma nyuma ile pale doti do, unamuona mtu huyo hapo wapi kakanyaga, wapi kakanyaga. Ukisema tumkatizie kwa mbele kuna chochoro atakatiza. Alafu wewe huwezi kuiona.
Kwa hiyo utakao useme kama kumpitia, yani kumfuata nyuma nyuma na kumpitia kwa mbele, bora ni kumfuata nyuma nyuma.
Sasa unafikiri? Umeona sasa ulivyompoteza.
Yule. Alafu unaanza kulaumu mimi, twende sasa. Twende mshamba wewe, twende.
Sasa hizi kwema salama.
Salama kwema. Safi niambie.
Fresh. Jina langu naitwa Afande Ahmed. Nimeambatana na ndugu yangu Kamanda Muhammad. Jina lako ni nani?
Naitwa Recho.
Rachel, unajua kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ndio nafahamu.
Na unazijua sheria za nchi hizi ambazo zimewekwa baada yani kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ndio nafahamu.
Na unajua kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatembea kichwa wazi, umeshika maji, Maana hayo maji umekunywa huko unakotoka njiani.
Ndio.
Tuseme agizo la serikali hujalisikia ma?
Nimesahau kakaangu, naomba nisamehe.
Umesahau na maji unayo mkononi. Maji huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unabeba maji. Kweli?
Mbona tu naenda dukani hapo mara moja nikaona ngoja nichukue maji nije.
Afande Ahmed, kwa kosa alilofanya ubinti, hatuwezi kuwa tunapoteza muda. Pigia simu Madema au pigia simu Ng'ambo waje wamchukue huyu wamsweke ndani. Hawezi kutembea akiwa anakunywa maji mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anataka watu wafe na kiu, anataka kufungulisha watu.
Una pengo.
Pingu
Maana kakaangu simnisamehe, lakini sikujua, nimepitiwa tu.
hatuwezi kusamehe. Sisi tumefunga CCTV kamera hapa, tuna CCTV kamera pale, tuna CCTV kamera, tumekuona kwenye satellite. Analeta mambo ya kitoto huyu.
Sisi ni watu kwenye system tupo.
Sisi ni watu wa system, hatupo kwa
Nimepitiwa kakaangu, sitorudia, naomba mnisamehe kwa leo.
Zanzibar. Hutakiwi kunywa maji mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unatembea. Hiyo sheria umeitoa wapi? Ahmed, unajua sisi kuna kamera za CCTV hapa zinatuona na huyu tumemwona kwa CCTV kamera. Na hili agizo limetoka kwa Kamanda Murilo. Hivyo basi mwambie afanye anachojua, tumalizane kabla tujampeleka korokoroni.
Sasa kakaangu nifanye nini jamani?
Fine.
Yaani shilingi ngapi?
Shingapi unaongea kwa sauti tena watoto wajue hii tunataka tule rushwa?
Hapana.
50,000.
Kakaangu 50,000 sina.
Sasa usiongee kwa sauti.
Na sina pa kuipata kabisa kwa sasa hivi.
Kamera pia zinatuona. 50,000 huna una shilingi ngapi?
Sina. Hapa na 27,000 tu ndio hela nilikuwa naenda nayo dukani kununua chakula.
27.
Afande, pesa iacho, hiyo inaitwa takrima.
27 hiyo.
Ndio.
Si bandia hizi.
Hapana.
Sawa, nenda.
Na asante.
Tupa maji hayo.
Oh, salamu alaikum.
Waalaikum salaam, habari?
Safi.
Kwema wewe?
Kwema, alhamdulillah.
Shikamoo.
Mara harakati.
Naam.
Wapi tena?
Salama tu, kwema. Mimi nilikuwa natoka msikitini hapo kuswali.
Nzuri sana. Na hususa kwa vijana kama nyie. Kwa mwezi mtukufu kama huu, bana sema hongera bana.
Moja kati ya nguzo ya dini ni kufunga na kusali, kutoa zaka Kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo.
Sasa pamoja na hayo, wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ah, tahu faza. Ah, mimi mwenyeji sana. Mwenyeji sana, yani mpaka nataka niwashauri wanijengee sanamu. Yaani kwa sababu mwenyeji alafu maarufu.
Basi imekuwa nzuri, utaweza kumsaidia. Sababu nahitaji walimu wa madrasa, watoto mayatima na hata wajane, kwa sababu mimi huwa napata zile sadaka kutoka Saudia ambao zile walengwa zawafikieni kama hao walimu wa madrasa, watoto wa mayatima, wajane. Kwa mwezi mtukufu kama huu wanapaswa nao wapate misaada sana kama zinazokuja au zinazoletwa zile.
Faza. Kwa hiyo hapo ndo ushawaandika kila kitu, umewaandika. Ushapata wengine.
Hapa tayari nimeshaanza kwa maeneo mengine, lakini leo ndo niko kwenye eneo hili.
Ah, basi sawa, hamna shida, lakini yani mimi ndo maarufu kwa swala la kupata mashehe kama hivi, ndo natoka msikitini na mengine nakuwa tunasali pale juu. Kwa hiyo nakuwa najuana na misikiti mingi, najuana na mashehe, sijui walimu, mayatima, wajane. Nitapita pita mitaani, labda nachokihitaji unipe muda.
Hamna shida. La siri mimi nitasali msikiti ule pale. Hapa hapa.
Upi huu? Ah, hapa kwa Abdul Mwenenu.
Hasa nitasali pale, tunale pale.
Ah, shehe mzuri sana ule Abdul Mwenenu. Sawa basi, hamna shida Fadha.
Asante, asante.
Ah, inshallah.
Shukrani bwana.
Basi haya basi, mimi na mimi nitaswali pale, lakini ungenipa namba ya simu hata kama atakuwa hatujaonana nikupigie simu.
Aha.
Andika. Yangu mimi utaiona hapo imeishia 27 mwisho.
Asante.
Basi haya.
Fanya hivyo.
Haya asante.
Asante.
Haya Fadha.
Asante.